Mahafali ya 9 yanahudhurisha jumla ya wanafunzi 2216 sawa na asilimia 74.6 ya wanafunzi 2972 waliosajiliwa katika programu mbalimbali ya walipokuwa wanaanza. Wanafunzi 756 sawa na asilimia 25.4 hawajafanikiwa kumaliza masomo yao kwa sababu mbalimbali ikiwemo ukosefu wa fedha, magonjwa na pia kuhama kutoka chuo hiki kwenda chuo kingine. Wanafunzi 1534 sawa na asilimia 88.4 walikuwa wanufaika wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Kwa sababu hiyo basi, kwa asilimia hiyo 88, tunaipongeza sana serikali kwa juhudi inayofanya kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wananufaika na elimu ya juu hapa nchini.
Sisi kama Baraza la Chuo Kikuu Katoliki cha Mbeya tunapata faraja sana tunapopata ushirikiano huu kutoka serikalini na hivyo kupata nguvu ya kuendelea kuweka mipango madhubuti ya kuhakikisha kuwa CUoM inakuwa mahala bora na salama kwa Watanzania kupata elimu na ujuzi wanaotamani katika maisha yao. Tunashukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita kwa kusikiliza kilio cha Watanzania wengi, hasa wasio na uwezo wa kujisomesha katika ngazi ya elimu ya juu, kwa kuwapatia mikopo ili wamudu gharama za masomo. Hata hivyo, kuna changamoto kidogo kwa wanufaika inayotokana na viwango wanavyovipata kwa ajili ya ada, ambapo kuna baadhi ya wanafunzi wanaolipiwa kiasi kidogo cha ada. Hii inapelekea wanafunzi hawa kushindwa kujilipia kiasi kinachobaki kwa sababu pengine wazazi au walezi wao hawana uwezo wa kuongezea kiasi kinachosalia, au wanaamini kuwa mtoto akishafikia elimu ya juu basi wao wanakuwa wamemaliza kazi ya kusomesha na hivyo kuachia jukumu hilo wanafunzi wenyewe. Hilo husababisha wanafunzi kuahirisha masomo yao au kutumia sehemu ya pesa zao za kujikimu ili kulipa kiasi cha ada stahiki, na hivyo kuwafanya kuishi maisha magumu na hivyo kuathiri usomaji wao. Ni matumaini yetu kuwa serikali yetu sikivu inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itasikia kilio hiki cha wanafunzi wanaotoka kaya maskini ili waweze kupata elimu kwa ufanisi. Kwa wanafunzi ambao hawajapata kabisa mikopo na wanastahili kupata, tunawasisitiza kuwa watumie kipindi cha kukata rufaa na kujaza vizuri taarifa zao na kuweka viambatanisho muhimu vinavyohitajika ili nao waweze kunufaika na mikopo hiyo. Lakini niwakumbushe kitu kimoja: kusoma sio kazi. Kazi ni kubadilisha elimu kuwa pesa au maendeleo. Kwa vyovyote mmejipanga, baada ya hapo kujipatia kibarua au kujiajiri. Najua hivyo sio kazi rahisi vile, kwa maana anasema kusoma sio kazi. Kazi iko katika kubadilisha elimu kuwa pesa au maendeleo. Kwa hiyo ni matumaini yetu mtaitumia elimu yenu vizuri na mtaibadilisha katika maendeleo au katika pesa, lakini kikubwa zaidi kuwa wakala wa mageuzi chanya katika jamii tunazoenda kuishi na kuzitumikia.
Tunatumaini wahitimu wanaotoka hapa wamepata maarifa ya kutosha kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Ninawashauri wanafunzi wanaoendelea na masomo waitumie vema miundombinu hii katika kuhakikisha wanapata maarifa ya kutosha ili kufikia malengo yao kitaaluma. Ni matumaini ya serikali kwamba vijana hawa wamepikwa ipasavyo na hivyo wapo tayari kwenda kuitumikia nchi kupitia taaluma walizosomea. Niwaombe wahitimu kuwa elimu mlioipata kaitumie vema Kwa maslahi yenu binafsi na maslahi ya taifa kwa ujumla. Serikali kwa upande wake inaendelea kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji wa ndani na nje kwa Watanzania wote. Tutumie fursa hii katika kupanua fikra na mipango yetu kujipatia kipato wakati serikali ikiendelea kupanua soko la ajira. Kumbuke kuwa jamii ya Watanzania inawategemeeni sana huko mwendako katika kuzikabili changamoto mbalimbali zinazoikumba jamii. Mkawe wabunifu katika kuleta mabadiliko katika jamii inayowazunguka. Nipende kuahidi kuwa kwa niaba ya serikali nitazifikisha changamoto zote mlizoainisha katika hotuba za mwenyekiti wa baraza la chuo na ya makamu mkuu wa chuo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.